Ya jioni mtazamaji, natumai ubuheri wa afya mahali popote unaendelea kusherekea sikukuu yako ya Mashujaa Day. Karibu tena, hapa ni BM Daily Politics ili tuendelee na uchambuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Mtazamaji, siku ya leo kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitendeka hapa nchini Kenya, tukianzia na kule Kwale ambako William Samoei Ruto alikuwa ameenda kusherekea sikukuu ya Mashujaa Day, na pia vijana wa GEN-Z walikuwa wamepanga na wao washerekee sikukuu yao tofauti kando na ile ambayo ilikuwa inafanyika kule Kwale siku ya leo na William Samoei Ruto. Na kama vile ambavyo walikuwa wamepanga, vijana wa GEN-Z walikuwa wakutane hapa jijini Nairobi Uhuru Gardens ili waweze kuwasherekea wenzao ambao waliweza kupoteza maisha wakati vijana wa GEN-Z walikuwa wanaandamana hapa nchini Kenya mwezi wa 6 kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Na ni kipindi kile, mtazamaji wangu, vijana wengi wa GEN-Z ambao wanakadiriwa kuwa zaidi ya 50 waliweza kupoteza maisha yao, wengine wakakuwa abducted, wengine wakaumizwa. Na kuwasherekea kama mashujaa wao, vijana wa GEN-Z siku ya leo walikuwa wamepanga watakutana pale Uhuru Gardens ili waweze kufanya hiyo shughuli. Lakini mapema asubuhi ya leo, mtazamaji, maofisa wa usalama walikuwa wamekita kambi pale Uhuru Gardens ili kuhakikisha kwamba hawa vijana wa GEN-Z hawatoruhusiwa kuingia hapa na kufanya ile sherehe yao ya Mashujaa Day. Na baada ya kuzuiwa kuingia pale ndani, vijana wa GEN-Z walianza kuandamana, na ni hapo maofisa wa usalama walilazimika waanze kuwatupia wale vijana wa GEN-Z vitoa machozi, huku wengine pia waliweza kukamatwa asubuhi ya leo. Kuna baadhi ya vijana wa GEN-Z ambao waliweza kutiwa mbaroni na maofisa wa usalama asubuhi ya leo ili wakipingwa wasije wakafanya hiyo shughuli ya kuwasherekea wenzao ama wasije wakasherekea hii sikukuu ya Mashujaa Day hapa ndani Uhuru Gardens. Na mtazamaji, hawa vijana wa GEN-Z wamewahi kufanya sherehe hapa ambayo ilikuwa ni ya kufana sana, sherehe ambayo ilikuwa imehudhuriwa na hata wanasiasa. Mwanasiasa Okiya Omtatah ni mmoja ya viongozi ambao wamewahi hudhuria sherehe ya vijana wa GEN-Z pale Uhuru Gardens. Lakini kwa kipindi hiki serikali imekataa kabisa na imeweka maofisa wa usalama pale ili kuzuia hiyo shughuli isije ikaendelea. Na pia mtazamaji, Rigathi Gachagua siku ya leo amekuwa discharged kutoka pale hospitalini baada ya kulazwa kwa zaidi ya siku 3. Aliweza kulazwa siku ya Alhamisi, akakaa pale kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na leo ni Jumapili, na hatimaye ameweza kuwa discharged. Na cha kushangaza ni kwamba sasa hivi yeye ni kama raia. Vile vitu vyote ambavyo alikuwa anavipata kutoka kwa serikali ameweza kupokonywa. Amepokonywa magari, amepokonywa security, amepokonywa wafanyikazi. Yaani Rigathi Gachagua sasa hizi hana chochote. Ametoka hospitalini na mpaka hata ile gari ambayo anasafiria sio ile gari ambayo alikuwa ameizoea ambayo iko na bendera. Hakuna escort ambayo imeweza kumsindikiza. Yaani amekuwa tu ni yeye na familia yake. Nataka nikupe fursa kidogo mtazamaji uweze kumsikiza vile ambavyo Rigathi Gachagua ameweza kuzungumza siku ya leo baada ya kuwa discharged kutoka pale hospitalini. Lakini kabla sijafanya hivyo mtazamaji, ningependa kukushukuru wewe ambaye umechagua kutazama channel ya BM Daily Politics, na pia nakuomba uweze kusubscribe ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu sikiza Rigathi Gachagua alafu mtazamaji tutaendelea na mengi zaidi.
He ordered through the head of public service, Felix Koskei, that all officers in my office be sent on compulsory leave. Yes, last night, all vehicles assigned to officers who work under me were impounded to cripple the office of the deputy president. I don't understand this level of viciousness to a man who have been your deputy, who helped you to become president, irrespective of whatever he has done.
His lowest moment in life, when he's literally struggling to stay alive, you unleash such viciousness against him. I bear no grudge against anybody, but this had not seen that in President William Ruto. The man I'm seeing is not the one that I thought that I knew. I know there was concerted effort that I should not go to Kwale for the celebration. Wilson Airport were told that I should not go through Wilson Airport. All owners of helicopters were told that I should not be allowed to use any of them to go to Kwale. I don't understand. But as I say, I want the people of Kenya to know that as I go home today, I have no security. And it's good that they know. And if anything happens to me or my family, President William Ruto must be held to account. We've made many mistakes in life. And we keep on learning. I trusted President William Ruto. The people of the region where I come from, the Mount Kenya region, trusted him. In fact, as we were preparing to go to office, nobody else trusted him. Musalia Mudavadi demanded that they must sign an MOU with him, which they did. Moses Wetangula demanded that they must sign an MOU with him, which they did. Amason Kingi demanded the same. Alfred Mutua, everybody else. I'm the only man who trusted him. Verbally, because we are Christians. We used to go to church together. And as a Christian, I believed a fellow Christian, that he would never betray me or my people. For the last 1 year, it's been very difficult for me. But I'm a very persevering man, very enduring. And what happened on Thursday is a culmination of continuous persecution and stress for a year. And when I look at it, probably it is history repeating itself. That President William Ruto wanted to take me the route President Daniel Arap Moi took Kenneth Matiba.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza Rigathi Gachagua, ni kwamba amekuwa akipitia changamoto ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kumekuwa na majaribio ya kutaka kuwekewa sumu ili aweze kuwa assassinated, lakini hayo mambo yote ameweza kuyakwepa. Lakini kile ambacho kinamshangaza ni vile ambavyo William Samoei Ruto anamfanyia unyama. Akikumbuka vizuri ya kwamba yeye ndiye aliweza kusimama na yeye akamkampenia, amekuwa akimdefend. Lakini sasa William Samoei Ruto haoni huo uzuri wote ambao Rigathi Gachagua amewahi kumfanyia. Licha na kuwa koti iliweza kusimamisha impeachment ya Rigathi Gachagua na kupinga kuteuliwa kwa Kithure Kindiki, tayari William Samoei Ruto amefanya uamuzi. Ameshaondoa kila kitu kwa Rigathi Gachagua na hakuna benefit ambayo anaendelea kupata sasa hivi akiwa ndani ya serikali. Na hatujui kama Rigathi Gachagua amerudi kwa ofisi yake ama ameenda nyumbani kwake, kwa sababu hata akienda kwa ofisi hakuna wafanyikazi, hakuna security. Sasa ataenda kufanya nini? Ni kumaanisha kwamba tayari uamuzi ulikuwa umefanywa kitambo. Hata kama mahakama itatoa uamuzi gani, itakuwa ni vigumu Rigathi Gachagua kuendelea kuwa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, na badala yake Kithure Kindiki ndiye ameteuliwa na William Samoei Ruto atamuapisha hivi karibuni ili aweze kuingia kwenye ile ofisi ya naibu wa rais. Mtazamaji, nao vijana wa Gen Z wanaendelea kusisitiza ya kwamba hawa wote William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua wanastahili kufanyiwa impeachment. Huu tu ni mwanzo. Wacha kwanza Rigathi Gachagua atoke, halafu sasa wataanza kupambana na William Samoei Ruto.
Na hata kama William Samoei Ruto hatotoka ndani ya serikali kabla ya 2027, vijana wa GEN-Z watahakikisha kwamba watapiga kura kumwondoa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Na kuondolewa kwa Rigathi Gachagua ndani ya serikali ni pigo kubwa kwa watu wa Mlima Kenya. Licha na kuwa aliyechaguliwa tena ni kutoka kule Mlima Kenya, lakini hakuchangia kura mingi kama vile ambavyo Rigathi Gachagua alichangia, na hata hakusimama na William Samoei Ruto kama vile ambavyo Rigathi Gachagua mwenyewe amesimama na William Samoei Ruto kuwatusi watu wa Mlima Kenya. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini na kukumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.